Karibu tena mtazamaji, popote ulipo, ni wakati mwingine mzuri ambao naja mbele yako. Popote ulipo, popote unaponisikiliza, kila uliponitazama, nikutakie wakati mwema wakati unaponitazama na kunisikiliza na kunifuatilia katika channel hii. Nikiwa nimekuja mbele yako kwa siku hii ya leo, nimekuja na fundisho kidogo, na fundisho lenyewe nitaletewa katika lile somo la haki za wana wa Mungu. Leo nikiwa nimekuja mbele yako, nimekuja na kipengele kimoja, na kipengele chenyewe kinasema haki ya kupendwa na Mungu. Leo nitaongelea kuhusu habari ya haki ya kupendwa na Mungu. Je, mtu aweza akapendwa na Mungu? Jawabu ni kwamba ndiyo. Mungu ni pendo, naye anawapenda wanadamu. Sasa tutajuaje ya kuwa kweli hii ni haki yetu ambayo Mungu alitupa, anataka tuipokee, haki ya kupendwa na Mungu? Tutajuaje ya kuwa Mungu anatupenda? Kwanza, Mungu ni nini kinachoweza kufanya tukatambua ya kuwa anatupenda? Pengine tuingie katika maandiko matakatifu tukaone Mungu anasema nini. Tunaposoma kitabu cha Yohana 3 kubwa ndogo mstari wa 16 kinasema hivi. Yohana 3 kubwa ndogo 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Hiyo ni ishara wazi ya kuwa Mungu ni upendo. Sasa unaposikia haki ya kupendwa na Mungu, tunaongea kuhusu kitu ambacho ni hakika, kwa sababu Mungu ni upendo. Yeye ndiye aliyeanza kutupenda. Hiyo ni ishara ya kuwa tunapendwa na Mungu. Akamtoa mwana wake wa pekee ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa alipochukua hiyo process ya kumleta mwana wake wa pekee hapa duniani ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele, kweli hiyo iliashiria wazi ya kuwa ana upendo juu ya mwanadamu. Hiyo iliashiria wazi ya kwamba Mungu anampenda mwanadamu. Mwanadamu alikuwa ameasi Mungu, amekwenda kinyume na njia za Mungu, amekwenda kinyume na masharti ya Mungu. Lakini Mungu alipoona ya kuwa mwanadamu huyu nikimwacha atapotea kabisa, akaona huruma nyingi sana juu ya mwanadamu. Hakutaka mwanadamu aangamie. Dalili ya kwamba Mungu anatupenda ni kwamba hataki tuangamie. Hiyo ni ishara ya kuwa Mungu anatupenda. Sasa kwa sababu hakutaka tuangamie, ndipo akamtuma mwana wake wa pekee, yaani Yesu Kristo, ili aje atukomboe. Na hiyo lilionyesha wazi ya kuwa kweli Mungu anamjali mwanadamu. Mungu ana huzuni na mwanadamu. Mungu hataki mwanadamu aangamie kabisa. Yes, Mungu ni upendo. Kwa sababu hiyo, tunapoangalia maandiko matakatifu kuhusu habari ya upendo wa Mungu, tunaposoma kitabu cha Warumi 13 kubwa mstari mdogo wa 8 kinasema hivi: msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria. Unaambiwa usidaiane na mtu kitu chochote isipokuwa deni la upendo, kwa maana yeye apendaye ametimiza amri zote, ametimiza sheria zote. Ndiposa nimekuambia Mungu ni upendo, naye alitupenda hata akamleta mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa anasema usiwe na mtu yeyote deni lolote, bali deni lenyu na mtu mwingine ama deni lako na mtu mwingine liwe moja tu, deni la upendo. Sasa utakapokuwa una deni la upendo kwa mwenzako, basi utajali kuhusu habari ya mema, utajali kuhusu habari ya uzuri, utajali kuhusu habari ya ubora. Na hapo ndipo utakapoona ya kuwa mwanadamu mwenzako pia ana umuhimu wa kuweko kama wewe. Hapo hutaanza kuona wanadamu wenzako kuwa kama wanyama, bali utaanza kuwaona kama watu ambao waliumbwa na Mungu na kama watu ambao Mungu alichukua muda wao ili awaumbe, ili waje wawe faida ndani ya maisha yako na ndani ya maisha ya watu wengine. Sasa upendo huu wa Mungu ambao ulidhihirika ndani ya mwanadamu kupitia mwana wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, ndio upendo ambao ukimpenda nao mwenzako umetimiza sheria zote, umetimiza amri zote. Ya, hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Tunapoangalia maandiko matakatifu katika kitabu cha Yeremia, Mungu anapoongea na wana wa Israeli kupitia Yeremia, anasema nyinyi wana wa Israeli, nyinyi nimewatoa mbali, lakini tatizo lenyu ni kwamba siku zote mnanisahau. Na upendo ule nilio nao juu yenu ni upendo mkubwa sana. Kama mngejua huu upendo, basi mngejua ya kuwa mimi Mungu ni nani. Ndiposa Mungu akasema kupitia katika kitabu cha Yeremia 31 mstari mdogo wa 3. Kitabu cha Yeremia 31 mstari mdogo wa 3. Mungu anasema nini katika kitabu cha Yeremia 31 mstari mdogo wa 3? Mungu anasema, Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Mungu akamtokea Yakobo akamwambia, wewe Yakobo, wewe Yakobo na uzao wako, mimi nimekupenda kwa upendo wa milele, na ndio maana hukuangamia. Wewe Yakobo umepita katika mikono mingi, nimekuokoa katika mkono wa ndugu yako Esau wakati alikuwa anataka kukuua. Nimekupeleka kwa Laban, umekaa huko tena, nikakuokoa katika mkono wa Laban, nikakutoa huko ukiwa na mali nyingi. Nimekupa hata na uzao tena, nikauokoa uzao wako kutoka katika mikono ya Wamisri, nikawapitisha katika nchi ya jangwa, nikawalisha kwa chakula ambacho hawajui kilipatikanaje, nikawaleta mpaka nikawapa hii nchi ya urithi. Yote iliashiria kuwa mimi Mungu ni upendo kwa hawa watu, ndiyo maana hawakuangamia. Na kweli ulinzi wa Mungu ulikuwa ni mkubwa juu ya uzao wa Yakobo na watu wake wote na vizazi vile vilivyofuata baada ya hapo. Lakini kwa sababu ya ukengeufu tu wa mwanadamu, ndipo Mungu anajiondoa kidogo. Na wakati Mungu anajiondoa kidogo, hapo ndipo mwanadamu anaona ya kuwa Mungu amemwacha. Lakini lengo la Mungu lilikuwa ni kumpenda mwanadamu milele. Sasa hii ni haki yetu ambayo tunafaa tuirithi, haki ya kupendwa na Mungu. Haki ya kupendwa na Mungu ni haki yetu ambayo tunafaa tuirithi. Sasa kweli kama umetambua upendo ni nini, tambua ya kuwa Mungu ndiye aliyeanza kuwapenda wanadamu, na alipowapenda wanadamu akawapa huduma hii ya kupendana. Na ndiposa anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13 kubwa 13 ndogo. Pengine tuone maandiko inasemaje. Kitabu ni Wakorintho wa kwanza 13 kubwa 13 ndogo. Kitabu kinasema hivi: basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo. Haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Paulo kupitia maandiko matakatifu anasema basi sasa vinadumu vitu vitatu. Kitu cha kwanza anasema ni imani, kitu cha pili anasema ni tumaini, na kitu cha tatu anasema ni upendo. Na anasema katika hayo matatu lililo kuu ni upendo. Sasa ikiwa utajua upendo ni nini, basi wewe umemjua Mungu, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema Mungu ni pendo, Mungu ni upendo. Ya, popote uliponisikiliza, hiyo ndio habari nimetaka niilete ndani ya hili somo la haki za wana wa Mungu. Sasa popote uliponisikiliza, tambua ya kuwa upendo ni Mungu mwenyewe alianza jukumu hilo, akatupenda sisi kama wanadamu. Baada ya hapo akatupa huduma ya kupendana, na anasema mambo ni matatu: imani, tumaini, upendo. Na lile lililo kuu ni upendo. Ndiyo maana alitupenda hata akamtoa mwana wake wa pekee ili aje atukomboe, na kwa njia hiyo tumekombolewa, na kwa njia hiyo tumeokoka, na kwa njia hiyo tumeona upendo wa Mungu maishani mwetu, na tumeirithi hiyo haki ambayo ni kupendwa na Mungu. Uliponisikiliza ubarikiwe. Nikipata wakati mwingine tena nafasi nitarudi kwa hayo machache. Aliyesikia na Bwana amubariki. Amina. Karibu tena.